L'épargne, c'est une garantie du lendemain.
Akiba ni kujiwekea kwa ajili ya kesho.
Lorsque vous avez placé un montant dans une épargne, vous êtes sûr que votre argent vous rassurer pour le lendemain.
Unapoweka kiasi fulani ya pesa kwenye akiba, una uhakika kwa siku inayofuata.
Alors, lorsque une femme est
Wakati mwanamke anaweza kuwa na pesa ambayo anaweza kuweka kwa mkopo katika benki au katika taasisi ya fedha, ni njia ya kuhakikisha usalama wa kifedha, kwa kuwa mwanamke anaweza kujitegemea kuhusu mahitaji yake binafsi, mahitaji ya familia, pia mazingira yake, kwa sababu tayari ana uwezo wa kuwa na hazina.
de son environnement, parce qu'elle est déjà capable de faire ce qu'on appelle l'épargne.
Nilianguka mukihombo, nikajiuliza ndafae, nikakumbuka kama niliona banatuanzisha aveki, nikakimbilia mwaveke, bakanikopesha zengine franka, nikaendelea mona kulangula ile maziwa yangu na nikaona niko bie juu sikuhangaika se ninaenda kwa ndugu fulani ananipatia franka, sikuenda kwa mutu, me nilitwalia mule mule mwaveki.
Mimi ninafanya buchuruzi ya maziwa kwenye mpaka Ruzizi Premier. Ninachuruza na wenzetu wa mama. Tangu nilianza buchuruzi, vraiment niliona kabisa nilikuwa muhali yenye ilikuwa chini sana, lakini kwa leo mimi naona maisha iko naendelea polepole kupitia formation zenye nilipata. Walinifundisha gisi mchuruzi mdogo anapashwa ishi, gisi anapashwa jiwekea na gisi anapashwa hata jicomporter kwenye mpaka.
Mwanzo wangu wa kuingia mwa hii kazi sikukuwa na churuza, nilikuwa bibi ya ambila, kwa naikala fasi moja, vikafikia kwenye mimi naona bwana anakufa akaniacha. Nikiendelea nikabakia mwenzetu mwa akaniambia wende tuchuruze maziwa. Nikaanza kwenda Rwanda, nilianzaka nilikuwa na 20,000 francs. Ndio ilikuwa mtaya yangu, nilivukaka nao frontiere. Ndio tulikuwa tungaa tunavuka kumigulu. Nikienda ku frontiere na 20,000 francs, bakanipatia katoto ine ya maziwa. Nikaendelea nayo nikalangula katoto ine, mwezi ingine nikafika mkatoto munane. Na ndio kisi niliendeleaka na mpaka leo siwezi kosa saki zangu sita nikizitafuta.
IPEACE, en tant qu'organisation qui travaille, sous-régionale qui travaille dans un projet d'autonomisation de la femme petite commerçante, a pensé que la valeur ajoutée pour l'autonomisation de la femme, c'est l'alphabétisation financière.
IPEACE kama shirika la kikanda linalofanya kazi kwa mradi ya wanawake wanaoendesha kazi kidogo kidogo, tulifikiri kwamba thamani ya uwezeshaji kazi kifedha ya wanawake ni mafunzo kwa ajili ya matumizi ya hiyo fedha.
Et l'alphabétisation financière n'est qu'autre que essayer d'enseigner la femme comment elle peut gérer d'une manière aléatoire les fonds qu'il reçoit ou bien les fonds qu'elle utilise dans ses affaires.
Na ujuzi kwa kifedha sio kitu kingine kama sikujaribu kuwafundisha wanawake jinsi wanazoweza kutumia pesa wanazopata ama pesa wanazotumia kwa biashara yao.
L'épargne et le crédit ont fait naître d'abord l'idée que ces femmes peuvent se regrouper dans ce que nous appelons Association villageoise d'épargne et de crédit.
Akiba na mkopo zilizaa kitu tunachoita AVEC. Wazo pia ni kuwaunganisha na benki na vituo vidogo vidogo vya fedha.
Parce que l'idée est aussi de les connecter avec le système bancaire.
Nilikuwa na mtai yangu ya 50,000 francs, bakanitiliako 200,000 francs, nikajikuta mimi nakuwa mu 250,000. Hii 250,000 francs sa nilianza tumika nayo, nikaanza weka mwaveke na mo 10,000. Sa nilipokea turu ya kwanza mwaveke, nikapata mutaye yangu nilikuwa naweka kwanza ikafikia 400,000 francs, nikajikuta kabisa mimi naendelea yenye nilifaidika mwele 400,000, nikajikuta nayo inafaidika 200,000, ninakuwa mu 600,000.
Mie mwaveke ndeza kuwa na carnet yangu tano. Nile carnet yangu tano Mimi nakalkulaka par semaine, mimi naépargnaka sa vile $50. Mwisho wa mwezi sa tunafaa partage, ndeza fika hata muma 3 millions et plus yangu, ma 3 millions 800 zangu njo ndeza pata. Sa mi napataka ile makuta, mi na change, ndeza kuwa sa vile na deni ya kumasomo, mi nalipa, kisha tena mi naenda tia mu compte yangu. Sasa sitatia mu AVEC, mi natia mu compte sasa ingine ya kawaida ya COOPEC.
Kikundi lianzaka tukatumika mwaka wa kwanza, tukabomola na amani kabisa, kila mtu anatia 5500, tukafikia kwa hatua kila mtu akaeneza makuta yake mule mkundi 250,000. Mungu akasaidia tukabomola na amani, tukaanza tena na ile makuta yetu inatufalia kabisa, tunaendelea na kwa saa hizi ndaingia mwaveke ndalimisha muhali ya mzuri, mimi natia batumishi mshamba na mimi nalimisha. Nikishavuna ile mimea hivi, niko na nguruwe mbili na mbuzi kabisa na bitoto biwili, na nikakatisha konte yangu mu Kopeke na nikakatisha CEPGL ya kuingia Rwanda. Aveke yetu inatumika, tuko watu 27, tunaingia mule, kila mtu anatoa 5500 5500. Gisi tunenele 27 tunapata ile monta ya franga, tunauliza nani mwenye atakopesha, juu haiko shurti kukopesha mpaka we peke ujitokeze useme mie niko mbezwe ndakopesha, na njo tunatoa ile monta yenye lilomba tunakupatia. Ile ingine ikikosa wa kuibeba tunaweka, tunachunga ingine semene mwengine anatwala.
Nilishaona mabadiliko ya mingi wakati niliingia mu AVEC, minatiaka amo nusu yangu ya makuta na mi nakopesha, na ile kukopesha mi nakamata, mi naenda Rwanda na rangwele uchuruzi yangu kidogo. Sa mi natoka Rwanda mi nachuruza ile makuta nilitola mule mu AVEC, ndakuwa naifadisha tu 10% kumwezi, na kisha nikaona tu mi naendelea mzuri sana mpaka na mabadiliko ko bien sana, na kwangu na watoto tuko na mabadiliko ya mingi.
Mauzo mzuri iko kule ku AVEC kune anaendaka napata kamo 100 francs, tunapata mo 100 francs ya kutunza batoto na milimo. Mtu mwana anaweza kunambia kama ache AVEC, manake ni anti maendeleo.
Baba hakuweza katala, jua na jua ye ataweza patiwa na shida kungambo ya masomo, kama haiko tayari ndakopesha na mimi namuonesha, na tunalipa masomo ya batoto. Tunapiganisha siku nye tunakaribia terekeza mkopo, tunaiterekeza tu na faida yule.
Mbele sa nilingia mu AVEC, minaambia papa, akaanza douter ma AVEC ziko na kulana, nikamwambia AVEC yetu hata kulana juu tuko na bafadhili wenye banatusindikiza kisheria, tena banatusindikiza tena kutufundisha kisi mama anapashwa tumikisha yake. Akaniambia sawa, kura akaniencourager courage, nikaanza tia mu AVEC. Saa yenyewe nilipata kwanza pare kuya pare ya kwanza, nikamuonesha, akafurahi, akasema kumbe pale, akaniencourager ya zaidi, akasema tuendelee.
Mke wangu anaingiaka mu AVEC, sa alianza vya AVEC bo sikubielewaka, nikajiuliza ni vya AVEC ni vyae. Maintenant mwele évolution yake ya kuingia mu AVEC nikaona naanza leta ka kidogo kidogo na ile épargne iko anatia, nikabicomprendre na nikamuruhusu aingie mu AVEC, na AVEC inasaidia kidogo kwa kulipia watoto masomo, kwa kuongeza ka pato kidogo munyumba. Donc AVEC ni ya mzuri.
Une femme commerçante que nous appelons une petite femme commerçante que nous nous appelons des femmes à faible revenu, lorsque elle arrive à épargner, cette femme-là Est à mesure de prendre en charge ses besoins à elle seule d'abord.
Mwanamke mchuuzi mdogo, kuita mwanamke wa kipato ndogo, anafanyikiwa kuweka akiba, anaweza jishughulikia mwenyewe. Pia kuna urahisi wa kupata mapato unapojua umeweka kiasi fulani, ni za maana hata psikolojia mtu anatulia.
Aussi, il y a la facilité d'accéder aux revenus. Vous voyez que lorsque vous savez que vous avez placé un montant quelque part, c'est une garantie, même psychologiquement, vous êtes stable. Quand on n'a pas un compte à banque, quand on n'a pas un montant qu'on a épargné, c'est là qu'à tout moment, on est tenté d'aller tomber dans des endettements.
Wakati hakuna kiasi katika benki, hapo ndipo tunajaribiwa wakati wowote kuingia katika madeni, na unajua madhara inayofuata mwanamke mwenye pato ndogo kisha kukamata deni, na ni kifo ya ghafla, naweza kusema.
Et vous connaissez les conséquences qui suivent. Une femme à faible revenu qui peut aussi, encore une fois, ajouter des endettements, c'est vraiment une mort subite, comme je peux le dire.
Les femmes n'ont pas approché réellement les banques.
Kwa mwanzo wanawake hawakuwa na tabia ya benki, walizani swala la benki ni swala la watu wenye kuwa na pesa nyingi.
Elles pensaient que la banque, c'est une affaire de patrons et de personnes aisées. Et aujourd'hui, nous avions connecté ces femmes à la banque.
Lakini leo tuliwabeba kwenye banki
Et elles, quand on avait donné l'appui financier, l'appui financier est passé par un compte ouvert à la TNB à partir de leur application Pepele Mobile.
na tulitoa msaada wa kifedha. Tulitumia benki kupitia mfuko wa simu ama Pepele Mobile, na kila mwanamke alichukua pesa zake kwenye njia hiyo bila shida.
Et là, elle a vu que la banque n'était pas ce qu'on disait.
Na huko walitambua kama benki haiko tu kwa wale ambao wanakuwa na pesa nyingi.
Donc, parce qu'on pensait que la banque, c'est pour seulement ceux qui ont beaucoup de moyens.